Ndugu mteja wa kampuni ya Positive Eye, tunakuletea leo majiko haya ya kisasa ambayo ni induction technology. Hii teknolojia ambayo inatumia sumaku kuweza kupitisha moto wake, na jiko hili linatumia umeme kidogo sana. Sifa yake kubwa ni kwamba linatumia unit moja tu ya umeme kwa lisaa zima, ambayo unit moja ya umeme kwa sasa Tanzania inauzwa shilingi 355.5. Kwa makisio ya juu tunaweza tukafanya ni 360. Kwa 360 unaweza ukapika kwa lisaa zima. Jiko hili la kutachi kama ilivyo simu ya smartphone. Unaweza ukaona jinsi ambavyo linawashwa ni kwa kutachi kama ambavyo unatachi simu za kutachi. Utaona limesema on, then unaenda kwenye function. Baada ya hapo tayari jiko lako limewaka. Lakini jiko hili lina fursa ya kuweza kufanya mapishi ya aina mbalimbali. Unaweza ukaona huku kumeandikwa supu, steam, water, slow power, kama ni porridge au unataka kufanya fry unaweza kufanya. Ukibonyeza hichi kibutton cha ku function unaweza kuhama kwenda kwenye mapishi ya kitu kingine unachotaka kufanya. Na sana sana tunatumia hapo kwenye hotpot ambayo ndio mapishi ya kawaida. Sifa kubwa ya jiko hili pia linafanya kupika haraka sana. Spidi yake ya kupika na kuivisha ni haraka zaidi kwa 50% zaidi ya gesi. Ni 50% more efficient than gas. Unaweza ukaona maji haya kwa dakika chache sana, sekunde chache yatakuwa yameshaanza kuchemka. Leo hii tutafanya zoezi la kuweza kufanya pia majaribio ya kuchemsha maharage kwa kutumia jiko hili na pia kwa kutumia gesi, tuweze kulinganisha tunatumia kiasi gani cha unit za umeme, na pia kwenye gesi tutatumia kilo ngapi za unit za gesi kuweza kuchemsha maharage mpaka yakaiva. Ili uweze kulinganisha na kuweza kuona unawezaje kunufaika na teknolojia hii ya kisasa ya majiko ya induction. Karibuni Positive Eye kwa ajili ya kuweza kupata teknolojia hii. Sifa kubwa pia ya majiko haya ni salama. Wakati linatumika hauwezi kupata shoti, halipigi shoti. Unaweza kushika kabisa kwenye jiko bila shida. Unaweza kushika bila shida na moto uko pale tu chini ya sufuria, kwa sababu jiko hili linatambua tu kitu chenye kuweza kushikwa na sumaku. Lakini mkono wako kwa sababu hauna nature ya kushikwa na sumaku haiwezi kukupiga shoti, na sio rahisi kupiga shoti mtoto nyumbani au nini, kwa sababu ni salama kabisa kama unavyoona. Kama unavyoona ni kwa sekunde chache sana, dakika chache sana, maji yameshachemka. Lakini maajabu ambayo nataka nikuonyeshe kwenye jiko hili, kwanza ukitoa sufuria lenyewe linajizima lenyewe, kwa sababu linajua hakuna kitu cha kupika. Utakaporudisha ndipo litakapojiwasha. Kwa hiyo hauwezi kupoteza umeme wakati hakuna kinachopikwa. Kama hakuna kilichoko jikoni, jiko haliwezi kuwa liko on. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba jiko hili hata tukiweka karatasi katikati ya jiko pamoja na sufuria yetu, unaweza ukaona linaendelea kupika na wala halitaunguza ile karatasi yetu. Maji yanatokota, lakini tukiitoa ile sufuria tutakuta karatasi yetu iko vile vile wala haijaungua, kwa sababu jiko hili ni salama na wala haliwezi kuunguza. Sio rahisi likampiga mtu shoti. Hapa kuna joto kidogo kwa sababu ya ile sufuria, lakini bado unaweza kupagusa. Kwa hiyo sio jiko ambalo linaweza likamchoma mtoto nyumbani au likachoma mtu anayetumia. Kama hakuna kitu haliwezi kuwaka. Na ukiweka sufuria ya kawaida halikubali kuwaka, au material tofauti na sufuria zake maalum halitakubali kuwaka. Kama hapo unaona linakataa kuwaka, lakini tukirudisha sufuria zake maalumu utaona linawaka bila shida kabisa na kuendelea na kazi yake kama unavyoona namna hiyo. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo haswa unahitaji kuipata ndugu mteja wetu wa Positive Eye. Ni majiko ambayo ni German technology. Ni German technology kama unavyoweza kuona hapa kwenye box lake kabisa wameonyesha hapa ni teknolojia ya Kijerumani, ni waterproof. Watu wengine wana wasiwasi kwamba je, maji yakimwagikia inakuwaje? Jiko hili sio kama yale ya zamani. Unaweza ukaona naweza nikamwagia maji hivi, lakini hakuna shida. Moto ambao maji ambayo unaona yanamwagikia huku wala hayana shida, unaweza ukagusa bila shida. Ila sio vizuri kuchezea maji na umeme, hilo tunashauri sio vizuri, lakini unaweza kuona ni salama ikiwa maji yamemwagika, yamefoka, bado jiko liko salama, yatamwagika pembeni, yatamwagika pembeni ambako hakuna shida, na yataenda chini.
Ndani ya jiko ndo ambapo hayatakiwi yaingie, kwa sababu teknolojia hii ni kama ilivyo TV au redio, ni vitu ambavyo ndani havitakiwi kuingia maji. Basi unaweza kuona faida zingine za jiko hili ziko kwenye boksi hili hapa. Unaweza ukazipata faida hizi ukazisoma ukaelewa vizuri zaidi, na pia utakapopata manyo ya kitabu hichi ya boksi hili. Unaweza ukaona ya jiko hili, unaweza ukaona pia hapa is energy saving, ni safe, pia ni smart cooking, na unaweza kuregulate temperature kadri ya vile unavyotaka. Unaweza kuseti time jiko hili, unaweza kuweka muda lijizime baada ya muda gani, kama unavyoweza kuona hapa. Ukishabonyeza hapo una uwezo wa kuweka muda vile unavyotaka. Unaweza kuongeza muda au kupunguza, ukaseti labda lijizime baada ya dakika kadhaa, ukamaliza zoezi lako. Kwa hiyo ni jiko ambalo ni la kisasa na linaweza kupunguza gharama sana nyumbani kwako. Jiko hili pia unaweza kupunguza moto kama unataka moto mdogo, mapishi ya kitu kidogo ambacho hutaki kiive kwa haraka. Unaweza kupunguza ukatumia moto mdogo wa watts 200, au ukitaka kuongeza moto wa wastani unaweza kuongeza 400, 800, 1000 mpaka 2200 kwa kadri ya mahitaji ulionayo. Kama unavyoona, baada ya kumaliza kupika jiko hili pia kusafisha ni rahisi, ni kufuta tu kitambaa. Lakini pia unaona lina feni. Feni hiyo ni maalum kwa ajili ya kupooza jiko hili, na baada ya muda feni itatulia yenyewe, itakuwa jiko limepoa na feni itanyamaza peke yake. Unaweza sasa kufanya zoezi la kufuta jiko lako unapomaliza. Kulisafisha ni rahisi sana, ni kufuta tu kuhakikisha limerudi kuwa kama lilivyokuwa mwanzo. Basi unaendelea na mambo yako mengine.